Chama cha Mapinduzi ni mchanganyiko wa watu wote. Wakina mama ni haki yao, wakina baba ni haki yao, wazee ni haki yao, vijana ni haki yao. CCM oye! Kwa hiyo swala la maji mniachie mimi na Mama Sita. Lakini hata swala la umeme, tumefanikiwa kufikisha umeme katika wilaya hii ya Urambo katika vijiji 50 na vimebaki vijiji 9 tu. Ninafahamu tatizo la umeme kukatika katika ndilo linajitokeza sana katika maeneo haya. Hili nalo tutalimaliza kwa sababu tunajenga mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere, wengine wanaita Stiegler's Gorge, utakao kuwa unatoa umeme megawatts 2115. Ule umeme tutauunganisha pote mpaka Urambo. Na tukishamaliza mradi ule katika mipango yetu ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6.5, hata bei ya umeme tutaipunguza. Lakini sambamba na hayo, kwenye miaka mitano iliyopita tumeleta bilioni 4.25 kwa ajili ya miradi ya TASAF ya kaya maskini. Tumetoa kwa kaya maskini. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Urambo, nimepita hapa kuja kuwaombeni kwa heshima kubwa sana. Msisikilize sana maneno ya watu. Mti wenye matunda ndio unapondwa mawe na watoto. Hata mimi hapa mnasikia yanayozungumzwa juu yangu. Tumehangaika tukaomba wote, hata korona ikapotea. Na siku hizi wao walitukimbia, lakini wakija hapa wanatutukana na korona hawana. Mheshimiwa Spika huyu, wakati wa bunge tunapitisha bajeti ya fedha hizi nilizozitaja za kuja Urambo na zingine zipo zaidi, wabunge marafiki zetu wa vyama vingine walikimbia bunge, wanaogopa kufa. Kwao maisha yao ni muhimu zaidi kuliko maisha ya Watanzania. Lakini leo wanazunguka hapa wanawaambia mtupe kura tutaleta maendeleo. Na ninyi ndugu zangu wa Urambo mmeanza sasa kusahau, kwa sababu hata raha nayo inaleta kusahau. Mmeanza kusahau Urambo ilikotoka. Mmeanza kusahau watu ilivyokuwa vigumu kutoka Urambo kwenda Tabora. Watu mmeanza kusahau hata kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni shida. Sasa tunatengeneza barabara ya lami. Na mtu unaweza ukachagua ukiwa hapa, unaweza ukaenda Tabora, ukaenda Dodoma, ukaamua ukapitia Nzega. Lakini hata hapa mpaka Kigoma, mpaka Nyakanazi. Nimezungumza nilipokuwa Kigoma, tumetenga bilioni 567 kwa ajili ya kumalizia vipande vyote kwa kiwango cha lami. Tunataka maendeleo ya kweli. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Hata ukienda kwenye kijiji cha Usinge kule, makandarasi wapo wanatengeneza kwa lami kutoka Kazirambwa kwenda Malagarasi. Lakini kutoka Malagarasi kwenda Uvinza napo kuna kandarasi. Tunafanya haya kwa kutambua sisi viongozi tunatakiwa kuwahudumia wananchi waliotuchagua. Na huo ndio mkataba wetu. Na mkataba wetu uko kwenye ilani ya uchaguzi. Ninawaombeni ndugu zangu wa Urambo, tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Lakini swala muhimu sana, ninyi ni mashahidi ndugu zangu wa Urambo na Tabora, hata swala la amani na utulivu. Usipokuwa na amani, hata ndani ya nyumba yako utaogopa kuingia. Usipokuwa na amani na utulivu, hata shambani hutaenda. Usipokuwa na amani na utulivu, hata kanisani au msikitini huwezi ukaingia. Usipokuwa na amani na utulivu, maisha ni magumu sana. Huwezi ukajenga viwanda, huwezi ukajenga barabara, huwezi ukafanya chochote. Ninyi ni mashahidi. Tangu miaka ya nyuma, mkoa huu wa Tabora umekuwa maeneo ya kukimbilia watu ambao wameshindwa kujenga amani katika nchi zao. Najua wengine wako hapa ambao wameshakuwa Watanzania. Kwa hiyo swala la amani na utulivu ni swala kubwa sana katika maisha ya mtu yoyote. Lakini mmesikia kwenye kampeni za hivi karibuni, mnaambiwa yatatengenezwa majimbo, Tanzania itagawanywa. Ni chama fulani kina sera yake hiyo ya kuigawanya Tanzania katika majimbo ya utawala. Ukishatengeneza majimbo ya utawala katika nchi, huo ndio mwanzo wa mfarakano, kwa sababu kila jimbo litakuwa linajitegemea lenyewe. Likiwa masikini litakuwa masikini wa kutupwa. Nyerere alipokuwa akiomba uhuru wa taifa hili, angeligawa kwenye majimbo, tusingekuwa tuko hapa. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Nyerere alituweka sisi wote wa Tanzania kama taifa moja. Na ndiyo maana Tanzania katika miaka yote tangu 61 hatujaingia mfarakano kati ya kabila na kabila, kati ya dini na dini, kati ya maeneo na maeneo. Sitaki nitoe mifano ya baadhi ya nchi ambazo ziliingia kwenye mtego wa majimbo na ukawa mfarakano katika maisha yote. Haya ni mambo wanayofundishwa huko wanakotoka, na lengo ni kuifanya nchi ivurugike. Nchi ikivurugika, watu watakuwa wanasomba kila kitu kilichomo humu. Ukipigana wewe mwanaume na mke wako ndani ya nyumba, hata watoto hawana raha. Hata sufuria ya ugali unaweza ukaikanyaga mguu. Nasema uongo? Na kwa wanaume wakorofi, hata kama umepika kuku linapigwa teke hilo kuku likiwa jikoni. Nasema uongo ndugu zangu? Na kwa mwanamke naye mkorofi, hata kutandika shuka anakataa, anazitupa chini kwenye kitanda. Nasema uongo akina mama? Tusikubali kuingizwa kwenye majaribio ya kutengenezewa majimbo. Nchi hii imeshapiga hatua kubwa mno, hatuwezi tukarudishwa nyuma. Sitaki nitoe mifano kwenye nchi ambazo zilivurugika kwa sababu ya kupanga hayo mambo. Ninyi mngekuwa na jimbo lenu hapa, labda jimbo la Tabora na wapi, hizi barabara tungetoa wapi hizo bilioni 567? Tungetoa wapi? Kwa sababu fedha hizi tulizoziweka kumalizia barabara mpaka Kigoma hazikutolewa na Tabora wala hazikutolewa na Urambo wala hazikutolewa na Kigoma. Ni Tanzania nzima imeshiriki. Wa Arusha wamechangia, wa Mwanza wamechangia, wa Dar es Salaam wamechangia, wa Iringa wamechangia. Hii ni zamu ya kutengeneza hii barabara kwenye maeneo haya. Kataeni mbinu za kutugawa. Kataeni kwa nguvu zote. Urambo oye! Na ndiyo maana nimekuja hapa ndugu zangu wa Urambo kuwaombeni kwa heshima kubwa sana.
Mturudishe. Mturudishe tuje tufanye yale yaliyobaki. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700 kwa Tanzania nzima. Ninyi hapa vimebaki vijiji 9. Tupeleke 9,700 tuje tulemerwe vijiji 9. Tutapeleka vyote katika vijiji 9 na tutavisambaza katika maeneo mengine. Na haya yako kwenye ilani ya uchaguzi. Mheshimiwa Margaret Sitta atawafafanulia pamoja na waheshimiwa madiwani. Urambo oye! Urambo oye! Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto zipo na ndiyo maisha. Tunajua hapa kuna changamoto ya soko la tumbaku. Hilo limekuwa ni tatizo sugu kwa mkoa wa Tabora. Watu wanalima tumbaku yao, saa nyingine nakosa wanunuzi. Saa nyingine wanapewa bei ndogo. Na saa nyingine wanacheleweshwa malipo. Ninaomba mniamini ndugu zangu wa Urambo. Hili ndio tunakwenda kulibeba kwa nguvu zote. Na ninyi mnafahamu katika mkoa huu nilimchagua naibu waziri wa kilimo ndugu Bashe ili aanze kufuatilia na tujue chanzo cha tatizo ni nini. Ninafahamu kwenye mwaka huu bei ya masoko mengi yalishuka chini. Pamba ilishuka chini bei, tumbaku ilishuka bei, korosho ilishuka bei. Na sababu ya msingi ni kubwa, ni kutokana na ugonjwa wa corona. Wazungu wote wamejifungia ndani. Atatoka saa ngapi kuvuta tumbaku yako? Wamejifunika pua, wamejifunika mdomo. Hawatoki kwa sababu ya corona. Ndege zilikuwa hazisafiri, meli zilikuwa hazisafiri. Utaisafirishaje tumbaku yako kuipeleka Ulaya wakati wanunuzi wamejifungia ndani? Lakini wenzetu ambao wanafahamu sababu ya msingi kwamba kwa nini mwaka huu pamekuwa na tatizo na changamoto kubwa, wanasema serikali haitaki kununua tumbaku. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Walitakiwa watoe hoja ya ukweli kwamba kwenye masoko yetu tunakopeleka tumbaku mambo yamevurugika kule, wamekufa maelfu. Mimi nawashukuru wana Urambo na Watanzania, tulikataa kujifungia, tukasema hapana, kwa sababu kuna Mungu wetu. Madhehebu yote tulisali na kumuomba Mungu na Mungu akatusikia. Hakuna cha corona au mdogo wake na corona au mshikaji wa corona. Ni kwa sababu ya viongozi hawa wa dini na ninyi wenyewe mlisimama katika kumtanguliza Mungu, na Mungu hashindwi. Naomba tumshangilie Mungu kwa nguvu zote. Tulisimama kwa pamoja, na ninawashukuru wa Tanzania na wana Urambo kwamba pia na mimi kama kiongozi wenu wakati huo wa shida mlinisikia. Ukishamfungia mtu atakwendaje kuvuna mpunga wake na mahindi yake? Ukimfungia mamalishe anauzaga sokoni biashara yake, atalishaje watoto wake? Ukimfungia mtu ataendaje kliniki? Ukimfungia mtu atachungaje ng'ombe wake?
Ukimfungia mtu wa bodaboda ataendaje kuchukua wasafiri na kupata fedha? Ukimfungia mwenye bajaji atafanyaje biashara? Ukimfungia mwenye mabasi ataishije? Ukimfungia mwenye maduka atauza bidhaa gani? Ulikuwa ni utumwa wa kishetani wa ajabu. Na bado nchi ambazo zimefungiwa, ninyi mnaangaliaga kwenye TV, wekeni hata kwenye TV za Ulaya, mtamuona hata mtangazaji wa TV amefunika mdomo na pua. Iwe nchi imeendelea imefanya nini, hili gonjwa lilikuwa ni la ajabu. Sisi hata hapa wote tumebanana tu kama kawaida. Nasema uongo? Corona ilikuwa inatenganisha hata familia. Mtalalaje kwenye kitanda wote mmejifungia mdomo pia? Hata kuongea kwamba egera kahama hayo utazungumza saa ngapi? Urambo oye! Tanzania oye! Lakini hili shukrani za pekee zimwendee Mungu pamoja na ninyi wa Tanzania mkiwepo wa Urambo, kwa sababu mliamua kumtanguliza Mungu katika shida zetu. Wenzetu haya hawayajui, na nina mashaka sana kama tutafanya makosa. Kuna hatari tukishamaliza kupiga kura tarehe 28 tukawapa hao, tutafungiwa. Unajua huwa mnasahau ndugu zangu, wanyimeni kura. Nchi yetu isiingie kwenye majaribio. Tutajuta, hata mimi nitajuta. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Urambo, tusimame pamoja. Mungu wetu anatupenda, lakini na chama chetu cha Mapinduzi kinawapenda kwa sababu kina ilani nzuri. Na mimi kiongozi wenu, ndio maana nimekuja hapa kuwaomba kura. Mtanipa kura? Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Hebu tunyoshe hivi mikono tupeleke hivi, kushoto, kulia, Urambo hoi, Urambo hoi, Urambo hoi, maendeleo hoi, Tanzania hoi, Mama Sita hoi, madiwani hoi, Urambo hoi. Ninawaomba sana wana Urambo wa vyama vyote, maendeleo hayana chama. Wa vyama vyote wanaotaka maendeleo kwa ajili ya taifa hili ambalo miaka 5 tulipokuwa tukipewa ilikuwa inahesabika Tanzania ni nchi maskini ya kutupwa. Leo tuko kwenye nchi za uchumi wa kati na uchumi wetu unaendelea kupaa. Na katika nchi 10 za Afrika zenye uchumi unaopaa, Tanzania tumo. Msituangushe wapiga kura. Tumejitahidi kuijenga hii nchi. Msimwangushe Mama Sita, msiwaangushe madiwani, kwa sababu hawa ndio wasaidizi wangu. Na ndio maana ninawaomba wote wa vyama vyote, uwe ACT, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe CCM, uwe sijui chama gani, sisi tunataka kuijenga Tanzania yetu. Uongozi haujaribiwi. Kaliua walijaribu, waliyaona katika miaka 5 iliyopita. Nimefika pale jana, wananiambia barabara ya lami, barabara ya lami, maji, nini. Kwani hamkuwaona hao mliokuwa mnawachagua?
Hayo ndiyo makosa makubwa yanaweza kufanywa na wapiga kura. Sisi ndani ya CCM tulikuwa na michakato yetu, kwa sababu demokrasia imekomaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati nagombea urais, waliogombea walikuwa 42. Tukachekechwa we na chama. Asilimia kubwa wote walibaki CCM. Waliochomoka mliona wamechomoka kwa muda tu wakarudi tena CCM. Ni kwa sababu CCM ni baba lao, CCM ni mama lao. Vivyo hivyo katika chaguzi za hapa Urambo, ndani ya chama kwenye CCM, kwenye ubunge pamoja na kwenye udiwani, wapo waliogombea na kila mmoja alikuwa na shabiki wake na maneno yalikuwa mengi, lakini aliyechaguliwa akawa ni huyu mwanamama. Ninawaomba wale ambao hawakuchaguliwa wasinune, nafasi bado zipo. Na ninawashukuru wengi waliojitokeza, nimewaona hapa. Nawapongeza sana wagombea, wapo hapa na wamevaa CCM safi kabisa, hawajaondoka. Wagombea wa Urambo oye! Na mimi nawashukuru waligombea. Kwanza CV zao ninazo zote, mpaka hata yule kijana aliyekuwa wa pili, zote CV zao ninazo. Lakini hii ni zamu ya mama Sita. Hata mimi mmeona waliojitokeza kugombea urais 15 wote. Kweli hawa 15 wananiona mimi sifai kuwa rais? Nyerere alikaa miaka 20 na kitu. Akaja Mwinyi miaka 10. Akaja Mkapa miaka 10. Akaja Kikwete miaka 10. Mimi nimefanya miaka 5 tu. Wanataka banitu boreho batuko bani. Urambo oye! Nimewakosea nini hawa? Na wakipita wote pamoja ni kutukana tu. Hawana ilani ya uchaguzi, ni kutugawa tu. Wapo wengine hata waliwahi kuwa wabunge. Kaangalieni kwenye majimbo yao. Mimi huku kote na kufahamu hata hii barabara ya kwenda Tabora tu. Ninyi ni mashahidi. Maendeleo ni changamoto. Na maendeleo lazima washirikishe Watanzania wote. Hayupo wa kusema mimi nikija hiki nitamwaga, hiki nitafanya. Ni waongo. Bena abo bajingi. Wajingi wapo. Ninyi sifahamu Wanyamwezi mnawahitaje. Mtu akitaka kumtafuta mwanamke anamwambia maneno ya matamu matamu tu, wakati mnawaita matapeli. Na kwa Kinyamwezi mkiitanaka manduki maramba, si ndio? Sasa maramba ndio hayo yanayopita pita yanazungumza maneno yote mazuri tu. Simamieni imara ndugu zangu, chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa lengo kubwa la kuleta mabadiliko ya kweli. Kila palipo na maendeleo wapo wapinga maendeleo. Shikamaneni vyama vyote, mpeni mama Sita.
Utafika wakati wake na yeye ataondoka, watakuja wengine. Hata mimi nitaondoka, sio rais wa maisha. Lakini tumepanga katika ilani yetu tukayatekeleze haya yote. Ndugu zangu wa Chadema mlioko hapa, naomba mumpe Mama Sita. Ndugu zangu wa ACT, naomba mumpe Mama Sita. Wa UDP, naomba mumpe Mama Sita. Wa CCM ndiyo mwaga kura zote kwa Mama Sita. Na mfanye hivyo hivyo kwa waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani muje hapa. Muje hapa, msimame hapa waheshimiwa madiwani. Na mheshimiwa mbunge njoo simame hapa. Jamani, harakisheni na vikao vingi sana. Simamieni hapa kwenye zulia jekundu hilo. Nyosheni mikono hivi waheshimiwa madiwani, kama ishara ya kuomba kura. Mnawaona waheshimiwa madiwani na mbunge wetu? Mmeniona na mimi? Jamani, mtatupa kura? Wangapi watatupa kura? Wangapi watatupa kura? Hebu piga miruzi. Hebu semeni CCM oye! Hebu semeni maendeleo Tanzania. Haya, tupeleke hivi mikono, tupeleke hivi, tupeleke hivi, tupeleke hivi, tupeleke hivi, katika kudhihirisha umoja wetu, umoja wetu, upendo wetu, amani yetu, usalama wetu, Urambo wetu. Urambo oye! Ndugu zangu, changamoto zipo, tunazibeba. Mtupe tena miaka mingine mitano tukaitekeleze. Fedha zinazotumwa kwenye halmashauri zitasimamiwa vizuri na hawa madiwani. Na hawa, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti, nitawabana vizuri. Mkichagua wa chama kingine, sina uwezo wa kuwabana. Fedha zitakuwa zinaliwa. Mniletee Mwalimu Margaret Simwanza Sita, mama mnyenyekevu, hana majivuno. Nasema uongo wa kina mama? Wengine huwa wanachaguliwa wanakuwa miamba. Huyu mama anacheka na ninyi, ameondokewa na mme wake, bado ameendelea kusimama na kuyasimamia yale yaliyoachwa na muasisi wa jimbo hili la Urambo. Ninawaomba ndugu zangu, msimwangushe. Ninawaomba sana ndugu zangu, msimwangushe. Huyu ndiye mtu pekee atakayewaletea maendeleo. Niliwaambia Kaliua kwamba barabara ya kutoka pale Kaliua kwenda Kazirambwa niliombwa mimi na Kapuya. Kapuya ndiye aliyeniomba, kama nilivyoombwa hii barabara ya huku na Samuel Sita. Lakini Kaliua wakajichanganya kwa maugomvi yao, na maugomvi yanatokanaga na CCM. Wamejuta miaka mitano. Hata ile barabara imechelewa ya kutoka Kazirambwa kwenda mbele huko. Utapelekeaje chakula kitamu kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa? Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wa Urambo, msije mkaiharibu wilaya hii ya zamani. Ina heshima kubwa katika taifa hili. Maugomvi ya ndani ndani, na hasa vijana ambao saa nyingine hawajui historia ya wilaya ya Urambo, Waulizeni wazee waliotangulia, watawapa historia ya Urambo. Tusiivuruge. Tuna mipango mizuri kwa ajili ya mkoa huu na kwa ajili ya wilaya hii ya Urambo. Napenda nimalize, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kukushukuru sana mwenyekiti wa mkoa na uongozi wa wilaya kwa makaribisho mazuri sana. Usingeweza kutegemea asubuhi hii kuanzia saa 2 saa ngapi watu wawe wamejaa hivi. Urambo mumeonyesha makubwa, mmetujengea heshima kubwa, na nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi katika shughuli zote. Nimeshasema changamoto ya tumbaku na vyama vya msingi vya AMCOS tutalishughulikia. Ukosefu wa soko la uhakika la tumbaku, hizi ni changamoto katika wilaya hii. Lakini pia kuna kero ya maji kwa Urambo, nimeshalieleza. Upungufu wa watumishi wa afya, mna upungufu wa watumishi 353 tutaleta. Lakini hata walimu napo kuna upungufu, tumeshatangaza nafasi 13,000. Kero ya umeme nimeshaieleza. Kule Usoke kuna kero ya mawasiliano na simu kutokana na kutokuwepo na minara. Mheshimiwa mbunge, hili ndio liwe swala la kwanza kwenda kushughulikia. Lakini pia kuna kero ya maji, kuna kero ya umeme kwa baadhi ya maeneo katika mradi wa REA, na kuna tatizo la umeme kwa kukatika mara kwa mara na mengine mengi. Nimeyaeleza ndugu zangu, tupeni kura, tupeni miaka 5 mingine tukafanye maajabu. Mungu awabariki wapiga kura wa Urambo, ili tarehe 28 mwezi wa 10 wakaguswe, ili wakapige kura kwa madiwani wa CCM, wakapige kura kwa wabunge na kwa hapa.